African dhidi ya Mashujaa. Game wewe unaionaje? Mnaenda kutoboa mechi mbili, umepata ushindi kwa dhidi ya Dodoma Jiji kwa mbinde kweli kweli. Leo na Mashujaa ambayo ipo hoi.
Unajua mechi ya leo inaweza ikawa ngumu, ila ushindi naamini tutaupata kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu ambayo ikipoteza hata pointi 2 inashtuka. Kama nakumbuka tulipoteza na EF, lakini baada ya kupoteza na EF unajua kilichofuata. Watu walikula 5-5. Umeona? Watu timu nyingi zilianza kuhofia. Ila Yanga ndo ilivyo, ikishapoteza hata pointi 2 huwa inashtuka. Lakini mimi naamini mechi ya leo tunashinda tena, ushindi mzuri, ushindi mtamu. Nasikia Mashujaa kuna hela wametengewa ili kushinda mechi ya leo.
Wametengewa kitita cha pesa.
Aha, milioni 200 mjomba, sio mchezo. Milioni 200 hata sisi hapa tukijiunga bodaboda hapa tukatengewa, naamini tunaweza kukichafua. Umeona? Lakini mechi ya leo ushindi upo. Yanga tuna national players wazuri sana wenye kujituma. Hafu naamini mechi ya leo Aziz Ki anaweza kawepo. Watu wengi wakisema mechi zilizopita tumepata ushindi wa mbinde kwa sababu Aziz Ki hakuwepo. Ila mechi ngumu,
Lakini lilikuwa na ukweli ndani yake.
Hapana. Mechi ngumu blaza, hata angekuwa nani unaweza usipate ushindi. Mechi ya EF tumefungwa, Aziz Ki alikuwemo, lakini alifanya nini? Mechi ngumu ni ngumu, haijalishi umo nani au hayumo nani.
Ni kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kuamini kwamba leo unaenda kushinda mapema dhidi ya Mashujaa?
Aha, kinachofanya niamini, kwanza mechi iliyopita ya Dodoma Jiji iliturejeshea confidence. Sasa hivi wachezaji wanajiamini, umeona, baada ya kushinda mechi ya Dodoma Jiji. Ndio kitu tulichokuwa kwanza tunakitafuta, kwanza kupata ushindi na morali. Sasa hivi timu imepata morali, wachezaji wamerudisha confidence. Kwa hiyo kuelekea mechi ya leo tunaweza tukashinda tena vizuri, sio chini ya goli 3.
Joseph Guede ni mshambuliaji wenu mpya ambaye mpaka sasa hivi ameshacheza michezo miwili, si chini ya dakika 120 ameshacheza, hajapata goli. Majirani gari limewaka.
Joseph Guede kwa mechi hizi mbili nilizoshuhudia akicheza ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, anaweza kutafuta mpira, anaweza kutoa pasi za mwisho, anaweza kufunga. Ila kilichoonekana watu kumbeza au upande wa pili kumbeza ni kwa sababu hizi mechi mbili hakufunga. Ila mechi ikiwa ngumu, hata wale wenyeji huwa hawafungi. Kwani kabla ya Joseph Guede Mzize alikuwepo, Msonda alikuwepo. Lakini ukiangalia pamoja na hao wote kuwepo, kabla hizi mechi mbili, mechi zilizopita walikuwa wanafunga, lakini kutokana na mechi ngumu hawakufunga. Mechi ilikuwa tough game, yani kufunga inataka yani mchezaji kujitoa. Sasa Joseph Guede siwezi kumpima kwa hizo mechi mbili ngumu. Inatakiwa tuangalie tu, tumsubirie tu.
Lakini sifa ya mshambuliaji si yule anayefunga hata katika mazingira magumu?
Inategemeana, kila mshambuliaji ana aina yake ya mchezo. Kuna mshambuliaji anakuja na kuingia kwenye mchezo, anakuja na kufika na kufunga. Kuna mshambuliaji anataka kujipata kwanza au kuelewana na timu. Kama nakumbuka Clement Mzize alipewa mechi moja tu akafika na kufunga. Lakini Clement Mzize kama na kumbukumbu nzuri hana hata goli 5. Umeona? Lakini kuna washambuliaji walikuja wakasubiria kwanza, walipata nafasi hawakufunga. Umeona? Lakini baada ya kujipata walikuwa wanatupia, walifanya maajabu.
Kwa hiyo Nataka uniambie mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa, ushindi utakuwa wa kusubiria dakika za jioni au ndo gari lishashtuka? Ukiangalia majirani nao gari limewaka.
Una akili sana mwanangu. Yaani sio dakika za jioni. Mechi ya leo mimi nakwambia kipindi cha kwanza mechi ya leo itakuwa imeshajulikana. Yaani mechi ya leo inaamuliwa kipindi cha kwanza. Kuanzia kipindi cha pili naamini dakika 15 za kwanza ndo zitakazoamua mechi ya leo. Kwa sababu mechi ya iliyopita ya Dodoma Jiji naamini kocha kakaa na wachezaji wake bana, tulipata matokeo ila dakika za jioni shabiki walikuwa wameanza kuwakatia tamaa, lakini mlipambana, mmepata matokeo. Ila hatutaki mpira kama huo, tunataka mpira ambao matokeo yanakuwa yamejulikana dakika za mwanzoni tu au dakika 15 za kwanza, kwa sababu dakika 15 za kwanza zikiisha, mpinzani anaanza kusoma, mpinzani anakuzoea, mpinzani anajua nani hatari, mpinzani anajua mmekuja na mbinu gani. Umeona? Lakini dakika 15 za kwanza mkizimaliza kwa kupata walau hata goli moja au mbili, hapo mpinzani unamchanganya. Mpinzani anajua leo hawa jamaa wako kivingine, hawa jamaa leo tukiangalia vibaya tunaweza tukafumukia na sisi kwenye goli 5. Ya kwangu ndo hayo.
Bana, wanasema kwamba kitu ambacho kimeweza kupelekea pengine Young Africans kushindwa kuonesha makali kama ilivyozoeleka katika mechi mbili zilizopita, mechi ya draw dhidi ya Kagera na mechi ya Dodoma Jiji, kwamba mifumo ya Gamondi inawachanganya wachezaji, anatumia wachezaji ambao alikuwa hawatumii. Hivi lina kweli ndani yake?
Yaani sidhani kama lina ukweli ndani yake au linaweza likawa na ukweli ndani yake. Mimi nachoamini, mchezaji kama mchezaji anasajiliwa na timu ili acheze. Hasajiliwi na timu kuja kukaa nje. Yule sio mfua jezi, yule sio hajaja kuangalia wenzia wakicheza. Anawaweka vile ili kila mchezaji apambanie namba. Umeona? Kwa hiyo kwa kuwa anawabadilisha badilisha, anapima uwezo wao ili yule mwenye uwezo au yule mwenye kuitaka jezi aipambanie. Ndio mchezo wa mpira unavyotaka.